Nikaribishe kwenye Love Life Academy. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba umeambiwa hakutaki tena kimapenzi, ni mchumba wako au ni mwanandoa. Bakora hizi 9 zitasaidia kumbadilisha akulilie, zitambadilisha moyo. Usipojua haya, muda mwingi sana utajikuta unakuwa na pressure, unaogopa, unalia, unahangaika bure. Lakini ukijua silaha hizi 9 zitaweza kufanya jambo kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza au bakora ya kwanza, lazima mkubalie hapo hapo bila maswali. Mtu yeyote ambaye amekukataa, amekwambia sikutaki, kila mmoja aishi maisha yake, tusiendelee, tusitishe, hata usiwe na muda wa kubishana naye. Jifanye kama ni mtu ambaye ni maskini jeuri. Uwe tayari usimbishane naye, wala usiwe na hasira naye. Wewe amua kuondoka na msikilize na mkubali na kuwa tayari kuhakikisha moyo wako unatulia. Kwa nini? Mtu anapokuja kukuambia tuachane, yeye amesha plani kile kitu hata zaidi ya wiki, wiki mbili au mwezi au miezi mingapi. Kwa yeye anakuwa ameshakuwa strong kwenye maamuzi yake. Lakini wewe unayeletewa ile taarifa ni ya kustua. Kwa hiyo ndio maana wengi wana data, wengi wanaanza kuplease, wengi wanaanza kubembeleza, wanaanza kulia, kukata tamaa. Lakini akikuletea hiyo taarifa alafu ukamjibu kwa ujasiri, hapo ndipo ataanza kujihukumu na kulaumu na kusema oh my God, au inawezekana na yeye huyu mtu alikuwa anataka tuachane. Kwa sababu kihalisia mtu anayeachwa huwa anaumia. Anayeacha ameshakuwa strong. Labda anayeacha siku akipuuzwa ndipo na yeye mwenyewe ataanza kukumbuka. Au kama yale mahusiano yalikuwa na furaha mwanzo, japo kama ulikuja kuleta ugomvi baadaye atakuja kukumbuka. Lakini unapoamua kuondoka hapo hapo anapokuambia tuachane, na usijibu chochote wala usitake kulizoni, ukachukua hatua, ndugu, utamwachia kovu la kudumu, na hapo ndipo atateseka, atajuta na ataanza kukulilia mwenyewe. Lakini kitu cha pili, mrejee Mungu. Ulikuwa umemwacha Mungu kwa sababu ya tamaa ya mwili. Hakikisha unamrejea Mungu, unatubu dhambi zako na kumwambia Mungu nisamehe, Yesu nisamehe, na uwe tayari kuacha dhambi na kutokubali tena kuendelea kwenye matope na takataka za zinaa na vitu kama hivyo. Lakini cha tatu, anza kuyafurahia maisha, anza kujipenda, kwa sababu hapa duniani kumbuka, ni kama msafiri tu, upo, kesho utanyauka, ulikuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Lakini pia kumbuka hichi kitu, dunia inapita na tamaa zake, lakini Mungu anadumu milele, na anayetenda mapenzi ya Mungu atadumu milele. Kwa hiyo jifunze kuishi maisha ya furaha na kumfurahia Mungu. Ndio maana maandiko anasema furahini, nasema furahini siku zote, na upole wenu ujulikane na watu wote. Lakini kitu cha nne, weka malengo ya maisha yako. Weka malengo ya maisha yako. Lakini kama ilitokea ulikuwa hujaweka malengo na unategemea tu mwenzo wako, ujua upo hatarini. Kwa sababu maisha ya mwanadamu hapa duniani, mwanadamu anaweza kubadilika muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Labda kama ni ndoa ambayo nyote mmeshakubaliana na mna hofu na Mungu, hapo hiyo ndoa ina uhakika. Lakini ndoa au mahusiano yote ambayo hayana hofu na Mungu, hayo mahusiano ni kama yapo kwenye njia panda. Lakini kitu cha tano, msamehe na mwachilie. Kama ulikuwa umekosea, basi muombe msamaha. Anapokuambia tuache, basi mwambie nisamehe, kweli nilikosea hivi na hivi, nisamehe. Kwa hiyo kusamehe na kuomba msamaha mara moja. Yaani kwenye kuomba msamaha usiombe msamaha kama mtu ambaye unalazimisha usamehewe, au kama mtu ambaye sasa umesha data, umeshachanganyikiwa. Hapana, omba msamaha kwa kumaanisha na uwe tayari kubadilika na kuacha kile kitu kisichofaa, lakini usimlazimisha kusamehe, kwa sababu kumsamehe mtu ni mpaka mwenye kusamehe aamue. Lakini ukilazimisha kusamehe mtu, anaweza kusamehe tu juu juu na moyoni mwake bado anaumia. Lakini unapomwachia uhuru, atafikiria mema juu yako na kukusamehe. Lakini unapomlazimisha, ataanza kukuona kero zaidi na zaidi na kumfanya awe na hasira zaidi juu yako. Lakini kitu cha tano, amini cha sita, usijute kwa chochote, kwani hutoishi milele hapa duniani. Msafiri tu na upo kwa muda. Kwa hiyo usikubali duniani hapa kuishi maisha ya mashaka na majuto milele. Saba, jua hilo linapita. Maisha ya mwanadamu tunaweza tuumizwe kwa baada ya kukataliwa, kuumizwa, kuhukumiwa Au kuonekana wabaya, au muda mwingine kujuta kwa sababu ya matendo yaliyotendeka au yaliyofanyika. Lakini majuto huwa si ya kudumu kama hutoruhusu. Lakini ukitaka majuto yawe ya kudumu, yatazidi kuwa ya kudumu na kuzidi kutesa maisha yako. Lakini kitu cha nane, pona na endelea na maisha. Maisha ya hapa duniani, hata watu waondoke wote, ukiwa na Mungu una amani. Ukiwa na Mungu huna chochote ulichokipungukiwa. Kumbuka hapa tunaongozwa na tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. Ndio maana leo wengi tunauana, wengi tunakuwa na uasi, wengi tunalipa visasi. Lakini tukijifunza kupona mioyo yetu na kumtegemea Mungu na kuishi maisha ya furaha na kufanya yale mambo yanayohusiana na ndoto za maisha yetu, hatutoweza kutembea kwa tamaa za mwili. Lakini tisa, usiruhusu maisha yako kuchezewa. Jikubali, mwamini Mungu, naishi maisha ya furaha. Unachotakiwa, usiruhusu mwili wako kuchezewa na mtu yeyote. Jitunze, jiweke salama. Na kama mtu amekuacha kwa sababu ya tamaa ya zinaa au kwa sababu amezini na amezini na malaya akakuacha, basi hujafungika. Lakini kama umemwacha mtu kwa sababu amezini, basi hujafungika. Lakini kama ni sababu nyingine ndoa imevunjika, jua ukioa au ukiolewa sehemu nyingine, basi unazini. Hayo ndo maelekezo ya Mungu. Lakini pia kama upo kwenye uchumba na uchumba haueleweki, wewe hujafungika, unaweza kuachilia upate mtu sahihi. Unachotakiwa ni kutunza mwili wako, usiendekeze zinaa kama njugu mawe. Maisha ya wanadamu wengi leo, maisha yao hayana matokeo ya baraka za ndoa kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya kufanya vitu vinavyomkufuru Mungu. Leo anza kujirudi na kujichunguza na kujiangalia. Una uhusiano upi na Mungu kwenye maisha yako? Kama hauna uhusiano na Mungu na hauheshimu Mungu kwenye mwili wako, basi jua majanga umeshayafungulia milango na yatakupata hadi ujute. Utashangaa unazalishwa, utashangaa unachezewa, utashangaa unaziniwa, utashangaa unatapeliwa. Mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini unapomrejea Mungu, ukamwamini, ukatembea katika kumwamini na kujitunza, Mungu atakupa kitu sahihi na utaanza kufurahia maisha hapa duniani. Nitafute kwa ajili ya vitabu, ushauri, lakini pia na kwa ajili ya mafundisho. Watu wanaofika madhabahuni hapa Kimara Korogwe, Dar es Salaam, kuna semina nyingi za uchumba, za ndoa na mafundisho mengi, na ni bure kabisa. Lakini kwa wale ambao wananitafuta mtandaoni na kupiga simu kutoka nje na ndani ya nchi, basi nitafute, utapewa vitabu, ushauri, lakini pia utaweza kuongozwa na utapata matokeo. Kumbuka hapa duniani usikubali kuishi maisha bila matokeo. Wakati Mungu anaweza kumtuma mtu kwenye maisha yako ambaye anaweza kukupa ufahamu na uanze kufurahia na kupona hapa duniani. I love you. God bless you in Jesus name. Shalom.